Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Rais, mawaziri, ma PS wale tuko nao, viongozi wengine wa serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto na sisi wageni wote, hamjambo. Ni siku ya furaha sana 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 kukuona hapa, na ninajivunia kuwa na wewe kama kiongozi wa nchi yetu, kwa sababu wakati mimi nilichaguliwa kama mbunge wa eneo, ulikuja eneo hili na ukatuahidi mawili matatu, na kiongozi wa nchi ni kama umetimiza yote. Actually, yale kidogo Mheshimiwa Rais haukutimiza ni wakati nilibadilisha color ikakuja yellow, ikakuwa ni raba, ikaharibu vitu zingine. Lakini kwa sababu umekuja nitakupatia hiyo karatasi kwa sababu iko hapa na ilikuwa kazi yako, utafanya ukarabati at your pace. Nichukua fursa hii kuwashukuru sana sana watu wa eneo bunge la Ruiru, hasa kwa sababu ya kunipatia nafasi ya pili kushikana na nyinyi kama mtumishi wenu, na vile vile kukubali kupatiana ardhi ya kufanyia kazi. Unajua tu mtukufu Rais, ni hivi majuzi tu hawa jamaa walitupatia eka 5 pale tumejenga Technical Institute na imekamilika, tunangoja vifaa tu so wanafunzi waingie katika darasa. Juzi wametupatia eka zingine 8 pale Mwalimu Farm, where you have just put a new primary school. We just need water, a borehole for so that people enter into the classes, especially CBC. Na waziri wa eneo hilo au kazi hiyo akiwakilishwa na waziri wa mashamba amesikia, kwa sababu rais alisimama hapa akaongea na watu na akawaambia wapatiane ardhi ya umma, na wametupatia zaidi ya 62 acres ambayo tunafanya mambo ya umma ukiandamana na usalama. Kama sasa tumejenga police station tatu kwa sababu watu ni wengi. Project hii iko hapa, rais wetu, ni ya maana kwa sababu hii ardhi ni ya umma na imekaa bila kujengwa kitu tangu 1963. Kwa hivyo wakati wewe umeona ardhi isikae wazi itumike, makofi kwa rais. Na wapiga dau wale wataendeleza mjengo, asante sana kwa kukubali kujitolea kuja kufanya kazi kwetu, na eneo letu ni metropolitan. Kwa hivyo wakati mnafanya kazi hapa, unaweza ongea lugha yoyote na watu watakusikia na maendeleo yatanoga. Najua kuna mengi rais, inatakiwa kufanywa, lakini vile sasa tumesoma na tumekomaa, hatuwezi kaa nje. Kwa hivyo wakati umeanza na ujenzi wa nyumba, at least you have given us what I would call hope. Thank you for making us hopeful. Najua tuko na wabunge wengi, tuko na watu wengi hapa. Ningeomba kwa sababu ya muda, wale wabunge wote tuko hapa, tafadhali, unajua wabunge nyinyi ndio wawakilishi wa eneo, mkuje tu msimame hapa watu waone, ndio tuweze kusaidiana kazi hii. Hii kazi hatuwezi fanya peke yetu, lazima, na rais ametuambia hivi majuzi tufanye kazi kama kongamano moja. Kwa hivyo kwa unyenyekevu na vile muda umeyoyoma, na unajua kifaa rais, kifaa chenye umuhimu sana na chenye mwanasiasa anatumia ni mdomo. Kwa hivyo mtu aseme jina lake, at least atumie kifaa chake kile kilimfanya apate kura. Tuna wabunge wengi na asante sana kwa wabunge wale wametoka gatuzi zingine na kuja kushikana nasi kimaendeleo. Kwa hivyo mtu atasema jina, eneo lake, ndio watu wasikie sauti yenu na muamkiwe na watu wetu.
Asante, asante sana. Mheshimiwa Rais, our Deputy Rigathi Gachagua, viongozi wote, magavana ambao wako hapa, Kimani Wamatangi, wananchi wa Kiambu na Kenya mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Mtukufu Rais, siku ya leo ni siku muhimu sana katika jamhuri letu la Kenya. Hapa kwetu Ruiru na Kiambu tumekuwa na shida ya manyumba.
Na kama vile unavyojua Ruiru iko na watu wengi, umeamua kuja hapa kuweka jiwe la msingi katika eneo letu la Ruiru. Haya ni mambo ambayo yatapeleka nchi yetu mbele, na sisi kama wabunge tutakuunga mkono kuhakikisha mambo haya urahisi na kwa uwepesi sana, ndio tuweze kutimiza ndoto lako la kuendelesha taifa la Kenya. May God bless you.
Asante sana. Asante.
Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Deputy President, Governor wa Kiambu, maministers wale wako hapa, protocol yote ya serikali na wananchi wa Kiambu na Ruiru, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Gitonga Mukunji, ni mbunge wa kule Embu Manyatta constituency, na pia niko katika committee ya housing. Na Your Excellency, tunakusupport kabisa kuhakikisha watu wetu wamepata mahali safi ya kukaa. Asante sana. God bless you.
Your Excellency, your Deputy, watu wote wa Ruiru, hamjambo.
Jambo.
Mimi naitwa Johana Ngeno Kipyegon, MP Emurua Dikirr, na ni chairman ya hii kazi yenye rais amekuja kunini hapa, Housing and Urban Development. Karibuni sana.
Makofi kwake, yeye ndio tunategemea pale bungeni.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Deputy wetu, Honorable Rigathi Gachagua, our Deputy President, our Governor, waziri wetu ambaye tunampenda sana, Moses Kuria, na wageni wote waheshimiwa. Good afternoon. Mimi naitwa Gathoni Wamuchomba, mjumbe wa Githunguri. Mimi ni jirani hapa na mimi naishi hapa Ruiru. Your Excellency, karibu for a cup of tea in my house, just in the neighborhood.
Mwingine?
And I'm glad that this project is happening in my neighborhood, na haswa kwa watu wangu wa Githunguri ambao ni wakulima wa kahawa wako hapa nyuma. Najua hizi nyumba zikidumu watapata nyumba hata wao kama wakulima na biashara yetu itaenea. Your Excellency, we thank you very much on behalf of the people of Githunguri for allowing us to have Deputy President run the Directorate of Coffee, kwa sababu kahawa imetukalia sana kibiashara, na tunashukuru ya kwamba your able deputy is going to sukuma hiyo gurudumu tupate pesa. Tunashukuru, asante sana na karibu Ruiru.
Thank you very much, Your Excellency. This is the first time I'm calling you Your Excellency, the President of the Republic of Kenya. The other time it was Naib. And Naibu wa Rais pia Rigathi Gachagua. Next time, let it be thicker also. We have ample land for development. Our constitution says 43(1)(b). The best thing, you are only implementing affordable housing to our people and at a good standard. So we are happy when you are here today, and that is what we are going to realize in the next 5 years. The standard of our houses are going to be there, as well as affordable housing. And we are happy that you have visited us today. Safari ndefu huanzia na hatua moja, na hatua moja ndio hiyo. Asante sana and thank you very much.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, His Excellency William Ruto, Naibu wa Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the CSs in the house, the PSs, all protocols observed. Mi naitwa John Njuguna Wanjiku ama Kawanjiku, ni mimi mbunge wa Kiambaa ama UDA 001. Your Excellency, karibu hapa kwetu Kiambu sana, na mimi niseme ya kwamba mimi kwetu Ruaka na Kiambaa sina shamba ya housing, nimetafuta nimekosa, lakini niko na shida ya maji kule kwetu Ruaka. Pale Ruiru Dam tu ilikuwa ituletee maji kule Banana na Ruaka, najua hiyo maneno unaelewa. Pia kuna kazi ambao tulianzisha na wewe wakati wa by-election, barabara ya kutoka Gachie Kihara Ruaka. Hiyo barabara, rais, karibu niimpeachiwe tukiongea saa hii. Ukienda kwa mtandao nimerimwa kurimwa kabisa. Kwa hivyo Your Excellency, unajua ni mimi UDA 001 na kuomba tu useme neno moja tu, hiyo barabara itengenezwe. Kwa leo wameweka Wameweka madizi kwa barabara na wameniambia nisikanyange Gachie. Kwa hivyo hata kazi yangu imekuwa ngumu. Najua ni rafiki, nimekuomba uongee na unisaidie ndio hiyo maneno ya barabara iendelee. Asante sana, Your Excellency.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, and Your Excellency, the Deputy President, all the PSs, CSs, and protocols observed. Na wasalimu nyote, hamjambo. Nami naitwa Ann Wanjiku wa Muratha, the woman representative in this county. And I really want to thank God that God has given us such an able president. We have had a meeting with him since morning, and I later realized he was still coming for this meeting. And together with the PS, I say the kind of a person we are working with, we just have to up our games. And some of us who sleep long have to decide which way we are going to take, because it's not going to be. Excellency, my agenda that I wrote on in campaigns ni ya watoto na pombe, boy child na pombe. Na kwa sababu wameshindwa kuacha pombe, please, nyumba hizi zikijengwa, let them get an opportunity to come and work. We have so many who can work. I'm only requesting and making a very humble prayer to our very able people who the president has given the mandate. Tafadhali, let us not see people coming from everywhere else to come and work here. Our people, please, those who are going to get the contract, let us see our boys getting this job. Let's give our boy back his dignity. Maboy wetu hawapati mabase, hawana kakitu. Please make sure you give them this opportunity and you get more land. We believe we still get more land. And when we get more land, we continue building. We get the dignity of our man, which we are trying to claim. Thank you so much. May the Lord bless you. Lakini msisahau zaidi ya yote, chunguzeni wa boys wetu, wapatieni kazi. Si wote walevi, we still have some. Na hata wale walevi, give them an opportunity and may the Lord bless you.
Your Excellency, President, Republic of Kenya, Your Excellency, Deputy President, Governor wangu Kiambu, mawaziri na viongozi wote na wakaaji wa Kiambu. God is good and all the time.
All the time.
Kwa majina ni Githua Mashukuru, mbunge kutoka kule Kabete. Your Excellency, leo nimekuwa na baraza huko Kabete na watu wa Kabete wakaniambia nikujulishe kwamba wana imani na kazi ambayo unaifanya. Wameniambia nikuambie kwamba they have a lot of confidence because they know you are going to transform their lives. Wanajua utaweza kubadilisha Kenya na economy ya Kenya. Jambo la pili, Your Excellency, wamenituma nikuambie huyu contractor wa Western Bypass amekuwa akitusumbua sana, mimi na Kawanjiku, kwa sababu amekataa kutengeneza service lanes. Juzi aliporudi kufanya kazi pale, watu wa 9 waliweza kufariki. Kwa hivyo, Your Excellency, sema tu neno na contractor, service lanes zote najua zitatengenezwa. Mungu aweze kuwabariki. Asante.
Your Excellency the President and our Deputy, majina yangu ni Elijah Njoroge Kururia, mbunge wa Gatundu North. Na ukisikia bottom up, mimi ndiye bottom up wa ukweli, kwa sababu mimi ndiye nimekuwa MCA wa hapa Biashara Ward, hapa ambao tuko hapa. Nasema ni asanti kwa sababu hiyo nafasi. Tunakugoja pale Gatundu North, majani chai iko, kofi iko, na kugoja Karimeno Dam, na tuko na mashamba pia ya kujenga nyumba kama hizi. Thank you, Excellency, asanteni sana. Na watu wa Ruiru, asante kwa kunipea kura hiyo miaka 5. Asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Najua rais kwa sababu ako area leo atatuachia maziwa. Kwa nikuo Kururia.
Asante sana viongozi wa eneo gatuzi la Kiambu. Niwie muniwie radhi, His Excellency, kwa sababu unajua si kawaida wakati wa mgeni wetu na sisi kuongea sana, lakini ningesema hivi usikie na Deputy Gachagua asikie, tuko Januari. Ndugu yangu hawa wako wameongea tena, kwa hivyo ungewakataza sasa ingegezama. Sitasema mengi kwa sababu unajua Ruiru hata kuliko mimi. Uliingia katika siasa mbele yangu Hata nikisimama hapa sijui niseme nini. Kwa hivyo sisi kwa niaba ya watu wa gatuzi la Kiambu tukiongozwa na gavana wetu hapa Kimani Wamatangi, kama vile umeona tumekubali kufanya kazi kama kongamano moja ya watumishi. His Excellency, hata wale hukuona hapa wamepatiana apologies zao kwa sababu wako kazi nje. Unajua kuna watu umetuma kazi nje, otherwise tungekuwa hapa wote, kwa sababu bila uwiano na kongamano moja hakuna pahali tunaenda. Kwa hivyo Kiambu hasa Ruiru tumekubali kufanya kazi kama kongamano, lakini ombi moja au mbili, kiongozi wa nchi, kama vile unajua eneo bunge la Ruiru ndio liko na wale watu wengi zaidi. Sasa tunaelekea 700,000, na ukiangalia katika maeneo wodi tuko na 8. Hii wodi umeketi hapa, wapiga kura sasa ni karibu 60,000. Na kama vile unajua eneo limegawanywa mara mbili, kuna sub county mbili, mbunge mmoja, kwa sababu Ruiru is a sub county. Githurai, His Excellency, as you well know, and it's your place, very congested, is another sub county. My prayer on behalf of the Ruiru people, si kitu okay. Wakati wa BBI kiongozi wa nchi nilikuwa nimeandika ikatwe mara tatu, lakini sasa kwa sababu ya aibu si ukate mara mbili. Angalau saa hii nimesimama mbele yako, niko hata na hofu. Unajua umeamurisha ofisi ya fedha tupatie pesa ya kupatia hawa basari, na kusema wameniwekea milioni 7. Jana nilikuwa kwa ofisi, wale wamejaza ni 70,000. Mimi hata calculator yangu imeshindwa kuhesabu. Nimekaa tu hivi, sijui mbele sijui nyuma, lakini mimi kwa sababu ni mtu wa mpango, najua nitapanga tu na Mungu atasaidia. Kwa hivyo hiyo ukifanya kwa ukarabati hiyo wakati huo, najua uliandika barua kwa spika, niliona hiyo barua kwa sababu ilienda kwa mtandao na najua ilitoka kwa mkononi mwako. You mean well, but fast track it, sir. Ingine nitasema tu na nitakupatia karatasi iko hapa, yale mambo uliongea pale PCA na ukaianzisha na ikakuwa inaendelea, tukabadilika yellow ikakwama. Nitakupatia, utaenda upanga utaratibu wako bila kusukuma, kwa sababu hata yale mengi umefanya, na ningeomba hata utaje mawili, kwa sababu ni wewe ulifanya, ndio mambo hata yawe sawa. La mwisho, wananchi wa Kenya, wananchi wa Kenya, wananchi wa Kenya, muombee rais wetu Daktari William Samoei Ruto na nahodha wake hapa, deputy wetu Bwana Gachagua, kwa sababu tegemeo lile tuko nalo na hawa wakiwa wawili ni kubwa sana. Kwa hivyo ile daraja ya kutimiza ni maombi tu, hakuna lingine, na kuongea mema ndio wale watu ambao hawajatuamkua watu amkue na mambo yawe rahisi. Nakumbuka, na ni vizuri kusema kwa sababu tangu nichagulie miaka 5 kusimama mbele ya rais kuongea ni saa hii. Kwa hivyo rais, hata ukiona nikitetemeka usiulize. Ile ingine miaka 5 sikuongea, sikuongea. Makofi kwa rais. Ati nimekuta kiti imeandikwa Simon Ng'ang'a, hata nilikuwa naona kama si yangu. Alafu askari ananiambia kaa hapa. Asante. Hiyo ni kitu hata itafanya mimi roho itulie. And Mr. President, sir, that's the spirit you have instilled to all those leaders who are here. And I expect the same to go to the county government through His Excellency Wamatangi. And you know, kikiumana Riggy G anatuitanga na anatuambia tufunge. Kuna wakati aliniambia nifunge simu siku 3. Mimi wacha nifunge simu siku 3, lakini nikamwambia asifanye hivyo tena, naweza gojeka. Lakini kulikuwa na maana yake. So you are leading us well and we are very proud of you. We are going to support you. Na kama vile umesikia hii maneno tulisikia jana usiku, unajua hapa ni kwa viwanda nini, lakini watu waliomba ruhusa, wengine wameandika kwangu niwaombee ruhusa kwa sababu hata wanataka makazi. Kwa haya mengi nishukuru wapigandao wote na PS hapa tumetoka bari na yeye amefanya mengi, sitaki kutaja, na sisi tutaendelea. Na rais, kwa sababu kuna watu wengine kichwa gumu kidogo, ile project itakataliwa, usiulize itaenda wapi, leta Ruiru. Asante.
Asante sana. Makofi tena kwa Your Excellency, allow me to very quickly recognize other invited partners. Let me start with the PSs here today, Dr. Moria from TVET College. Your Excellency, you know how closely we are working with the TVET colleges. And we have the son of Kiambu, Engineer Mbugua. Where are you? Thank you so much for giving us a PS from Kiambu. Your Excellency, I'm not going to ask them to stand, but we do have staff from the State Department of Housing. We have got partners from the financial institutions. We have National Housing Corporation. We have National Construction Authority. We have the PPP Unit, Capital Markets Authority, Nairobi Securities Exchange, RBA, which is the Retirement Benefits Authority, NSSF, KEPSA, Kenya Association of Manufacturers, Architectural Association of Kenya, Kenya Property Developers Association. We have the chairperson of GOKAMKA, Juakali Associations. Your Excellency, one of the things that we are starting with Ruiru and other places is promoting women in construction. This is something that you have instructed us, and we know that there are no less workers. We special mention, Your Excellency, to the principal of Kwihota Vocational Training Center, which is here in Ruiru, and this is the TVET college that we shall use to partner with the developer for all those workers the woman rep has spoken about from around here. We are going to train you, we are going to certify you, we are going to accredit you, so that when you leave this project, you will go out there and get another job without being discriminated. Your Excellency, now allow me to invite the director of the King's Boma Estate, Mr. Yusuf Ali, to make some brief remarks. Thank you.
Thank you. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President, His Excellency Honorable Rigathi Gachagua, the Cabinet Secretaries, the Governor of Kiambu County, and all elected elders, the King Developers family, ladies and gentlemen, good afternoon. My name is Dr. Yusuf Hassanali, Director of the Royal Group of Companies. We are extending a warm, warm welcome to all of you today. What a great start to the year. We are honored by your presence, Mr. President, on this groundbreaking occasion of our new project, the King's Boma Estate. Before we delve into a few details about the King's Boma Estate, I would like to take this opportunity to express our heartfelt gratitude for inviting and bestowing upon Our Holiness Dr. Syedna Mufaddal Saifuddin the highest title of the CGH, Chief of the Golden Heart. His Holiness also visited Nakuru during this momentous visit and showered us with his countless blessings. Thanks to you. Moving forward, a little about the big things we are planning here today. Your Excellency, the King's Boma Estate will consist of 1,050 houses. These 1,050 houses will consist of 40 studio apartments, 30 one-bedroom houses, and 900 two-bedroom houses, and 80 three-bedroom houses. The price of the houses will start from 1.25 million shillings, which I think is very affordable, Your Excellency. We will also be offering extra amenities such as a borehole for water access, kids' playground area, fully cabro paved driveways, a large community hall for social use, facilities for the disabled also. It is with great pride that I say we will be employing more than 5,000 Kenyans directly and indirectly towards the construction of this project. Our motto has always been, Buy Kenya, Build Kenya. Although we are here today for the groundbreaking of our new project, I would also like to mention that we are only 6 months away from the handover of a similar project in Nakuru called King Sapphire, which has 600 houses. Allow me, Mr. President, to officially invite you for the ceremony so early for the opening of that. We will be delighted to have you there. Mr. President, it has been exactly 3 months since you attended our project handover for King Serenity in Ongata Rongai, for which we handed over 740 houses, which was in partnership with the State Department. And we are already here again for the groundbreaking occasion for a new one. We believe that this is proof of how serious we are in our work we do, and we can give in return when given the chance to do so. On that note, Mr. President, let me mention that we are currently in the process of starting a new development in Eldoret. We own the land ourselves, but I promise to steer the project towards the affordable housing agenda. In return, we would like to be granted the government incentives that go together with the affordable housing scheme. With all in place, I am confident that we'll be able to do the groundbreaking within a month. On a small side note, Mr. President, in one of your speeches, you had said, and I quote, "I promise you, I will not be the president that will continue the journey of taking our country into debt." This falls perfectly in our line with our views, as I can declare that us too do not believe in borrowing, and it is without fear of contradiction I can boldly say that we have no borrowings and all our projects are a result of hard work, earnings and investments. Another thing, Mr. President, all our profits are plowed back in our beloved country, Kenya. It is an understatement to say that the Royal Group of Kenya, the board of directors, staff, friends are all very excited for the year 2023, and we look forward to all the great things to come. Finally, a big thank you to our President, His Excellency Dr. William Ruto. It is a tremendous honor for us to have been able to host you, Mr. President. Thank you very much. On behalf of the Board of Directors and the management of the group, we are profoundly thankful for every person for being part of this function today. Asante sana, karibu sana, shukran.
Thank you very much. Your Excellency, King's Developers, and I think it's important because you've become the explainer in chief on this affordable housing. And sometimes when we did our public participation, we technocrats liked a lot of details. But you have a way of simplifying matters, and I guess that's why you even connect with the Mwananchi. The King's Developers are putting in their money, 2.8 billion in this development. It's not a contract that government is going to pay them back. But there is a belief that there is a market here and the Kenyans are going to pay. And what you have told us to do is to make sure that those units are affordable. In other words, for the same amount of money that you are paying for a small shack in an informal settlement, you pay the same amount of money, but to live in a house with dignity. It's as simple as that. You don't have to rob the bank. You don't have to borrow more money to be able to get to these houses. And Your Excellency, the other point that you have emphasized is that affordable housing is not synonymous to poor quality. This is a house that you and I can live in because this place has all the social amenities, playground and ECD, and on top of that, Your Excellency, because of the constraint in space here, they have promised you that they are going to put in their money as a CSR to expand another school, which is something I'm sure you're going to explain further. The last point, Your Excellency, before I invite my Cabinet Secretary, is that There is half a billion shillings in value that has been ring-fenced. Out of the 2.8 billion, half a billion shillings has been ring-fenced for the Juakali artisans. And that is something that we are going to make sure that it actually goes to the Juakali artisans. But further, 50% of the half a billion shillings will go to the women. That is how you've directed us to do. And you know, Your Excellency, one of the few things that we have learned is that we cannot tell you something and we expect you to forget. You will remember. So, Your Excellency, we, in the State Department, under the leadership of our Cabinet Secretary, we are very grateful. Umetukimbisha kabisa. Last week tulikuwa Homa Bay. We thought this week utatupatia time tupumue kidogo. Lakini in Machakos, I was telling the people that you one day told me, "Hinga, hiyo tumbo yako itaisha." Nilikuwa ndani unaniambia niende gym. But at this pace, hii jacket at the end of the year, Your Excellency, itakuwa imefungika. On that light note, allow me now to invite the governor to come and make his remarks and invite the cabinet. Bless everyone.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto, Naibu wa Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mawaziri ambao tulio nao siku ya leo, viongozi wenzangu waliochaguliwa kwenye bunge letu la kitaifa, Mheshimiwa Spika wetu wa County Assembly pamoja na viongozi ambao wamechaguliwa kwenye assembly yetu ya hapa Kiambu, waegezaji wetu ambao wamekuja kutuletea hii habari njema, viongozi kutoka Provincial Administration, wa Regional Commissioner na timu yako yote, na nyinyi wananchi wetu na wageni ambao wametutembelea, habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Mimi nasema asanteni. And Your Excellency the President, today we also have the Speaker of the County Assembly of Kiambu and members of the County Assembly. And before I just make a quick remark, I want to request with your permission, Your Excellency, that the Speaker of the County Assembly please come here very quickly. And members of the County Assembly who are here, please make your way to the dais so that we can welcome His Excellency the President and the Deputy President. We will not be speaking. We have many of us, Your Excellency, so we will not be speaking. I just want the Speaker to very quickly just mention the names. We will not pass the microphone. We want to be time conscious so that His Excellency can be able to move. So members on this side, Speaker, you just mention the name and our members will just wave and get to sit down quickly. So, tafadhalini, pande, Speaker.
Thank you very much, Your Excellency the Governor, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Excellency William Samoei Ruto, Deputy President, all leaders, niwasalimu kwa salamu za Mwenyezi Mungu. Hamjambo. God is good and all the time. Kwa majina naitwa Wakili Charles Thiong'o, na kwa wakati huu Mungu amenijalia nafanya kazi kama Speaker wa County Assembly ya Kiambu. Naona Your Excellency una smile sana because unajua mahali tumetoka, na mimi kufika hapa ni kazi ya Mungu na kazi yako, na nakushukuru sana pamoja na naibu wako. Nataka to introduce our members kwa haraka sana. Ambaye yuko pale anaitwa Mheshimiwa Joe Kigara, ni MCA wa Ng'enda na anaserve kama minority leader katika bunge letu. Next hapo tunamuita Mheshimiwa Moses Ngatha, ni mheshimiwa wa Murera katika Juja Sub County. Next hapa tunamuita Mheshimiwa Dan Gitau, ni mheshimiwa wa ward inaitwa Gatong'ora papa katika Ruiru. Hapa Mheshimiwa Jack Ma ama Jackson na Kungu kutoka Gatuanyaga, Thika Sub County. Tuko na Mheshimiwa Julius Kahura, ametoka mahali tunaita Kiganjo, Gatundu South Sub County. Hapa tuko na mheshimiwa anasemanga ndiye mrefu sana, Anaitwa Mheshimiwa Kongo Smart kutoka Kiamwangi, Gatundu South Sub County. Tuko na Mheshimiwa JK ama Jeremiah Kiama kutoka Juja Ward, Juja Sub County. Tuko na Mheshimiwa Rahab Mwaura, specially elected kutoka Gatundu South. Hapa tuko na mheshimiwa anaitwa Ruth Wanjiku ama Ruth Waithera Wanjiku, Githiga Ward, Githunguri Sub County. Tuko na Mheshimiwa Susan Mburu, specially elected kutoka upande wa Thika. Hapa tuko na mheshimiwa tunamuita coaches hapa Kamande Njogu kutoka hapa mahali tunaita Gitothua hapa katika Ruiru Sub County. Labda tungemaliza kidogo kidogo. Haya, kuja kuja mheshimiwa. Zakari Macharia ama tunamuita Zakri kutoka Q Ward, Ruiru Sub County. Hapa tuko na mheshimiwa Anne Wachera, my good friend, specially elected kutoka hapa Ruiru Sub County. Samahani mheshimiwa, nimechanganyikiwa kidogo. Mheshimiwa hapa kuja usalimiane tu na hakuna maneno mingi, jina tu because hapa ni mheshimiwa hapa katika ward hii.
Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Deputy President, my Governor na my party leader William Kabogo. Mungu ni mwema na wakati wote. Mimi naitwa Kimani Wanduta, I'm the area MCA, na ninashukuru sana mtukufu Rais kwa sababu ya kutuletea mradi wa makazi nafuu. Asanteni.
Thank you very much Waheshimiwa na Your Excellency the Governor kwa kutupatia hiyo nafasi, na Your Excellency tunataka kukuhakikishia kutoka Assembly ya Kiambu sisi tunafanya kazi pamoja na executive tukiongozwa na gavana wetu hapa, tutafanyia watu wa Kiambu kazi. Wira ukurutwo ta uria utari warutika. Asanteni sana.
Aya, asanteni timu yetu ya County Assembly tukiongozwa na spika wetu. Your Excellency, unipe ruhusa kwa vile sitaki kusema mambo mengi adhuhuri ya leo, na utanipa tu ruhusa, Your Excellency, nitangaze ya kwamba wakati sisi tulifanya uchaguzi, Your Excellency, ulinialika pale kwenye kikao chako kule cha State House, na wakati ulinialika tuliketi na wewe karibu lisaa limoja na nusu, na ukanipa nafasi, Your Excellency, ukaniambia unataka kusikia mambo ya watu ya Kiambu. Mimi nataka tu nitangaze, Your Excellency, ya kwamba vile tuliongea na wewe niliwafikishia wananchi hapa Kiambu, na kwa hivyo hayo mengine yote mimi nitakuachia wewe, utafika hapa utayasema, Your Excellency, ila tu nitawaambia wananchi wa Kiambu ya kwamba yale mambo walikuwa wamenituma nilifikisha, na Your Excellency, hapa yale mambo ambayo yalikuwa yametukalia sana kwenye hiki kikao, haswa hapa Ruiru. Ya kwanza, Your Excellency, ni soko ya hapa Ruiru. Sisi tuko na soko ile ulitupatia hapa, na hiyo soko ikajengwa, Your Excellency. Hiyo soko iko na shida kwa vile wale watu wako ndani ya soko ni wachache na wale wako nje ndio wengi, na sisi tumekuwa na ombi, Your Excellency, na najua wewe utatuambia hayo. Tukakuwa pale, Your Excellency, pale Githurai tuko na soko pia, ile soko tunaita Githurai 1, Your Excellency. Watu walio nje ya hiyo soko ni wengi kushinda walioko ndani. Tukakufikishia, Your Excellency, na mimi najua uko na suluhisho. Watu wa hapa Ruiru, Your Excellency, nilikufikishia maneno ya kwamba wanakugojea, na najua pia utasema ya kwamba ulituahidi hapa maji itatiririka na utakuja hapa utatufungulia maji wewe mwenyewe. Hayo mambo, Your Excellency, najua yote utayasema, ila tu nitaongeza moja kwa vile nimepata nafasi, Your Excellency, kwa yale yote tuliongea. Ile huduma ya health, Your Excellency, is a devolved function, na vile nikiwakaribisha hawa wawekezaji wetu, na najua watajenga manyumba mazuri ambayo yataleta watu wengi na watu wetu waweze kuishi vizuri. Ya kwanza, Your Excellency, hapa nyuma ndio kuna ile kijiji kubwa sana hapa Ruiru inaitwa Gitambaya, ambayo iko na watu wengi zaidi, na manyumba kama haya yakijengwa yatajengwa labda mara 10 ndio yatoshe hao watu. Kwa huu ukuta nyuma hapo, Your Excellency, tuko na the only big hospital in Ruiru here, Your Excellency. That hospital, the biggest hospital in Ruiru, Your Excellency, does not have a male ward. Wanaume hawalalangi kwa hii hospitali.
And the population of this place, Your Excellency, is more than 700,000 people in Ruiru sub-county. Hapa tumekuwa na shida kubwa, na mimi ninakuomba, Your Excellency, kwa vile zile pesa ambazo county government iko nazo haiwezi kuhudumia hao watu kujenga ile hospitali na haswa kuweka mashini. Madawa tumejaribu kulete, lakini madawa bado sio ati imetoshea. Ningekuomba wakati unatuongelesha mambo yetu ya hapa Ruiru, usitusahau na hii hospitali, Your Excellency. Yangu ya mwisho, Your Excellency, niseme kwa vile umesikia hao viongozi wengi wamesema na kutaja mambo ya mabarabara zetu, na kwa vile mimi nikiwa governor haya mabarabara mengi yako chini yangu, Your Excellency, ningekuomba tu hizo barabara umesikia zinatajwa na zingine nyingi ambazo zilikuwa kwa ile karatasi nilikupatia. Hizo ndio zile barabara tulikuwa tunaibishwa nazo na ile serikali ilikuwa mbele. Sisi tulifanywa aibu wakati tulikuwa kwa chama chetu cha UDA, na ikasemekana ya kwamba hizo barabara haziwezi jengwa ikiwa inakusudiwa ya kwamba tutapoteza uchaguzi na tuoneshwe aibu. Ningekuomba, Your Excellency, ukifika hapa kutuongelesha usisahau hayo mabarabara yetu. Na kwa hayo mengi na machache, Your Excellency, nataka nichukue hii nafasi nimkaribishe waziri aje aseme machache, ndio amwalike naibu wa rais, alafu akualike. Asante, Your Excellency.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, I also recognize the presence of my colleague, CS Moses Kuria, Waziri wa Biashara, Excellency the Governor of Kiambu County, members of Parliament present, members of the County Assembly led by the Speaker of the County Assembly. Good afternoon. Your Excellency, I want to thank you very much for gracing this groundbreaking ceremony for Ruiru Affordable Housing Project, now called King's Boma Estate. I also want to recognize with gratitude His Excellency the Governor Wamatangi, who has also welcomed us here graciously. Your Excellency, we want to thank you for the support you have provided to affordable housing program and also supporting the mantra of a necessary collaboration with the county government. In the last few months, Your Excellency, we have rolled out as a ministry, we have rolled out into the counties and have launched several projects within the country. And today we are here in Kiambu, in particular Ruiru, to launch King's Boma Estate. And actually it's safe to say today that the affordable housing program is now taking off countrywide. As a ministry, Your Excellency, we are doing all that we can to support and deliver the affordable housing program, and we have prioritized titling of all the government parcels of land so that when the developers come, they are sure that whatever they are developing has that tenor of ownership. We have also, Your Excellency, strengthened our relationship with enabler ministries, departments, and MDAs as we get ready to launch more projects in Thika, Eldoret, Embu, and other locations countrywide. Let me assure you, Your Excellency, we are working round the clock with all our stakeholders, including county governments, to deliver on the housing and human settlement promises. We thank our development partners in the private sector, whom we have worked with to support the housing agenda. This spirit of collaboration, Your Excellency, will continue to be strengthened and as we embark on housing project countrywide. Your Excellency, I am privileged to be here today, being my first engagement in this county, and I feel privileged that I'm here to support one of your key agendas in the Kenya Kwanza plan of providing decent housing to our people. With those few remarks, Your Excellency, I now invite His Excellency the Deputy President to come and make his remarks and invite you to talk to us. Thank you, Excellency.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces, Dr. William Ruto, mawaziri wetu, gavana wa jimbo la Kiambu, waheshimiwa wabunge, our investors, wananchi wa hapa Ruiru, hamjambo? Hamjambo tena. Happy New Year. Rais wetu, sisi wale ambaye umetupatia nafasi kufanya chini yako, tunafurahia sana ile mwelekeo umetoa ya maendeleo ya nchi ya Kenya. Rais wetu, ulituita pale Nanyuki, ukatupatia mpangilio wa kazi na kazi umepanga, na kila mtu ako na kazi yake, na tunafuata vile umeiga mfano ya kusukuma gurudumu la maendeleo. Your Excellency, your passion for the construction of affordable housing for the people of Kenya is in no doubt for two purposes. One, to give our people dignified houses, and number two, and most important, to create employment for our young people. Na kwa hivyo tukiwa hapa tunaomba wale wenye hii mradi na contractor, hii kazi ya mafundi na kazi ya mkono mpatie wakaaji wa hapa Ruiru wapate pesa mfukoni. Wale tungetaka mulete hapa labda ni engineer peke yake na mtu ya kulipa pesa peke yake. Ile ya kulipa pesa mkuje naye, lakini hii kazi ingine yote tupatie hawa na pesa yao, ikiwezekana muwapangie siku ya Jumamosi, msiwawekee mpaka mwisho wa mwezi, wapate pesa yao. Na tunaomba pia wamama mjipange, wale mabwana zenu wakipokea pesa Saturday, mnakuwa karibu, ndio mnagawana. Ingine naenda nyumbani, ingine mnaachia wazee waangalie mambo yao. Your Excellency, juzi tumekuwa katika Nyanza na wewe na tukapokelewa vizuri, kwa sababu huko pia ni Kenya. Sasa wale watu ya Azimio walikuwa nafikiria huko tutakuwa na shida, hawalali, ati wakijaribu kushauri wewe ati vile utapanga kazi ya Kenya, oh, utaenda kanisa huko, oh, utaenda program huko. President William Ruto does not need your advice on where to go for church and where to go for development. He knows this country. In any case, nyinyi mambo ya kanisa msiongee. Mlikuwa mnasema mtafunga makanisa kama mungepata. Kwa hivyo hiyo maneno muachane naye. And we are telling these Azimio characters, please don't try to set an agenda for President William Ruto. The agenda for President William Ruto is clear in the Kenya Kwanza plan, and it is anchored on the social contract with the people of Kenya. So msitujaribu kwa kumpatia agenda atianzia huko, atienda kanisa huko, enda maendeleo huko. Kama mtu angesikiza agenda yenu na advice yenu, angezama vile mlizamisha serikali ya handshake. Nyinyi mlikuwa mnatoa advice kwa serikali ya handshake, mlikuwa mnatengeneza serikali agenda kwa serikali ya handshake. Ilizama haikuzama? Mngetaka rais asikize hiyo watu? Ukisikiza hiyo washauri, walikuwa na shauri wale wakaweka yao kwa shimo, wakaharibu Kenya, kukakuwa hakuna pesa. Ndio huyu Kawanjiku analia, barabara imekwama pale Gachie mpaka pale kwa Power kuelekea pale Kihara Gicagi, na imekwama kwa sababu, na nilisema pale Kasarani, tulipofika kwa hii serikali tulikuta hakuna chochote kwa store, hata panya walipotea kwa sababu hakuna kitu ya kukula.
Kwa hivyo watu ya Kiambaa tunaomba nyinyi msiumize hii kijana Kawanjiku. Rais anatafuta zaidi ya 900 billion kulipa makontrakta ndio warudi kwa barabara. It has nothing to do with these members of parliament. They are innocent. We inherited a problem ambayo ilikuwa created na wale watu ya handshake. And the president is trying to sort out that issue. Wewe King'ara, ukisema nilikuambia uzime simu, ungewaambia why nilikuwa nakwambia uzime simu. Don't just accuse me without saying why. Nimwambie ni kwa nini? Si huyu King'ara unajua alikuwa amekwama pale, hako huko, hako huko. Akaambiwa na watu ya Ruiru, sikia wewe, usipoingia UDA mpaka nyumba, ndio akakuja akaingia UDA. Kuingia akaanza kutishwa, wewe urudi kwa Azimio ama tutakufungulia mashtaka, tutakushika Friday. Sasa akaona mtu mwenye ako na maarifa ya hii kushikwa ni mimi, akanitafuta, akanikuta mpaka nyumbani, aina inakoguo tathara. Eh? Sasa mimi kumsikiza nikamwambia okay, unaweza ogopa kushikwa Friday ufunguliwe Monday, nayo raia wakufukuza miaka 5. Sasa wewe utaamua hii kufungiwa siku 3 na kuwa nyumbani miaka 5 ni gani mzuri? Akaniambia afadhali nifungiwe kuliko nifukuzwe miaka ngapi? Sasa nikamwambia hii mambo ni kidogo, wewe funga simu mpaka Monday. Nilimshauri mzuri. Sasa akafunga simu, hakushikwa, amesimama, amechaguliwa, ni mbunge wa Ruiru. So mimi nilikupatia good advice. Lakini hata kama ungefungiwa, kwani ungekufa? Wewe hapana kuwa muoga, hii kufungiwa ni kitu kidogo. Sasa ya mwisho, Your Excellency, hapa katika eneo hili, katika kaunti zetu hapa 5, tuko na shida ya dawa za kulevya na pombe haramu ambaye inaharibu watoto wetu. Si iko namna hiyo? Na tumepata regional commissioner mpya amereport pale Nyeri, na tuko na police commander. Tafadhali muanze kufanya kazi, hizi dawa za kulevya mpambane naye, na ile pombe haramu ambaye inaharibu watoto wetu mufanyie kazi. Naye gavana Wamatangi na magavana wengine katika eneo hili, hata nyinyi mumetukosea. Mume license each and every bar to be bar and restaurant. Sasa mnaweka kila bar kuwa bar and restaurant mkitafuta revenue. In the process we lose an entire generation. Sasa hata mkiokota hiyo pesa mjenge barabara, hii watoto wakikufa nani atatembea kwa hiyo barabara? We want to appeal to our governors to sit down and agree that they cannot license each and every outlet to be bar and restaurant to sell 24 hours. It is wrong, it is unacceptable. Hata kama mnatafuta revenue, governor, you cannot do it at the expense of our children. Let us have just one restaurant in a big town as bar and restaurant, ile ya kuuza 24 hours. Lakini nyinyi mmepeana kila pahali ni bar and restaurant. Sasa imefunguliwa asubuhi mpaka the following day. And that is one of the problems. So the governors, not just in this area but in Kenya, must make a decision that in pursuit of revenue, licensing every kiosk, every outlet to be bar and restaurant, you want to destroy an entire generation. And that is not right. So tungetaka mrudi pale chini mkubaliane, so that even as our officers try to deal with these challenges, you don't license what is wrong. Na kutoka hapo tunaweza ku make progress. Kwa hivyo rais wetu tunakukaribisha, umekaribishwa hapa katika mlima kwa kanisa, interdenominational service, to launch affordable housing, to launch barabara. This is your home. You do what you want at your own pace, na hatutaki mtu yote akupangie. Wewe mwenyewe ni rais wa Kenya na uko na mpango, na mpango yako tutaifuata vile utatupangilia. Kwa hayo mengi, ningetaka kuuliza kwa heshima msimame tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mr. President, karibu sana.
Deputy President, mawaziri mlio hapa, gavana wetu hapa Kiambu, wabunge, MCAs, wananchi wa Kiambu, hamjambo. Ruiru hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tuweze kufika hapa Ruiru siku ya leo. Poleni kidogo tuliwa ambush, najua vile PS wetu amesema, niliamua jana ya kwamba itabidi tufike hapa kwa sababu tuko na miradi nyingi ambazo tunazihitaji kuianzisha, so tuliharakisha kidogo, lakini nimefurahi ya kwamba tumefika hapa leo ili tuanzishe mradi huu wa muhimu sana ambayo inaambatana na manifesto yetu ya mambo ya manyumba katika taifa letu la Kenya. Na asante sana kwa kutukaribisha hapa Ruiru. Nataka pia nichukue nafasi hii tena niwashukuru wananchi wa Ruiru na wananchi wa Kiambu kwa kutupatia imani yenu na kura zenu, ndio tukatengeneza serikali ya taifa letu la Kenya. Narudia tena kusema asante sana. Kwa niaba ya wale wote waliochaguliwa, ma MCAs wetu hapa, wabunge, senators, governor wetu, huyu my deputy Riggy G na mimi nasema asante sana. Mimi vile vile nataka niwaambie hawa viongozi wote ya kwamba sasa, kwa sababu wananchi wametimiza sehemu yao, wametupatia kura zao na imani yao na nafasi ya kupeleka Kenya mbele. Nafasi ambayo imebaki ni yetu sasa kuungana na kutimiza sehemu yetu ya hii kandarasi tulionayo na wananchi. Kazi ambayo iko mbele yetu ni kazi ya muhimu, na mimi nataka niwahakikishie wale wote ambao wamechaguliwa pamoja na mimi, tutafanya kazi pamoja, tutaungana ndio tuweze kutimiza manifesto yetu na kutimiza malengo yetu kuhusiana na maendeleo ya hapa Ruiru, ya Kiambu na ya taifa letu la Kenya. Nataka niwapongeze pia kwa kumchagua huyu Simon King'ara, huyu muungwana huyu. Vile mlisikia Deputy President alikuwa amesema, huyu jamaa alikuwa ni wa kuzama, lakini nafikiri kwa sababu ni mtu wa kanisa alijipanga hapo. Na nasema hivyo kwa sababu mimi nimefanya kazi na huyu Simon, huyu mheshimiwa, mara nyingi nikiwa Deputy President alikuja kwa ofisi na tukaongea mambo nyingi. Kwanza kuna wakati alikuja akaniambia hatuna any boarding school Ruiru, na tuko na shamba kwa Ruiru Girls. Tukakuja tukajenga boarding school pale Ruiru Girls. Akarudi akaniambia tuko na matatizo ya mambo ya usalama, tunataka tujenge police station. Tukakubaliana na yeye, tumejenga police station 3. Akarudi tena akaniambia tuko na shida ya watu wanaenda mpaka Kiambu kutafuta law courts. Tukakuja hapa tumejenga law courts, iko tayari. Akakuja tena, ndio mjue huyu mtu atosheki. Akarudi tena akaniambia hatuna technical training college. Tumejenga sasa technical training college hapa, imekamilika. Na mimi nataka niwaambie watu wa Ruiru, sasa tuko katika awamu ya kutafuta equipment ya hiyo technical training college. Tayari Wizara ya Elimu tumepanga milioni 50 ya kuweka equipment katika hiyo Technical Training College ya Ruiru, na procurement ya hiyo equipment inaendelea saa hizi. So in the next 3-4 months we will have equipment, kwa sababu inatoka kule nje, itakuwa tayari for the development of our TVET, ili vijana wengi ambao tunawahitaji katika kuendesha Kenya mbele, wawe na skills, wawe na competencies, watatusaidia kufanya kazi hata kama ile itaendelea hapa ya ujenzi. Huyu muungwana pia alikuja siku moja mpaka kwa ofisi yangu na gumboot. Kamuuliza, "Mheshimiwa, iko shida gani? Umekuja kwa ofisi na gumboot, wewe huoni iko carpet hapa?" Akaniambia ati Ruiru town ati ni mahali ya matope. So tafadhali, kama unataka mimi nisikuja hapa na gumboot tena, tunataka ile Ruiru town iwekwe lami. Tukakuja tukaweka Ruiru Towns lami. Sasa gumboot usivae tena ukuja huko. So hiyo kazi yote, na ndio mi nasema pongezi kwa watu wa hapa kwa kumchagua huyu muungwana. Ni mtu ambaye wa bidii, anafanya kazi, na uendelee na hiyo roho mheshimiwa, ukazane namna hiyo, na ushirikiane na hawa viongozi na watu wale wengine wote, tuweze kupeleka kazi ya Ruiru. Leo tumefika hapa kwa sababu ya hii kazi ya ujenzi, na ni kazi ya muhimu. Nataka niwaambie ya kwamba hii ujenzi tumeanzisha hapa ni nyumba 1,000. Hapa Kiambu tumekubaliana na gavana wenu na wizara yetu ya kwamba Kiambu tunajenga nyumba 50,000, 50,000. Hii sasa ni 1,000, sasa imebaki 49,000. Na tumekubaliana na Wamatangi ya kwamba atafute ardhi katika kila township kubwa hapa Kiambu, tuweze kugawana hizo manyumba, kwa sababu tunataka kuondoa aibu ya watu kuishi mahali ambapo hapafai. Watu wengi, karibu watu milioni 6 Kenya, wanaishi katika informal settlements, mahali inaitwa slums. Watu wanaishi mahali hakuna maji, hakuna barabara, hakuna choo, hakuna taa, mahali pachafu. Na ndio tumesema we must dignify the people of Kenya. So hiyo kazi ambayo tunataka kufanya ni hatua ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wataishi mahali pazuri. Ni safari mrefu, itachukua muda, lakini tutaanza sasa. Ndio tumesema tunataka kujenga nyumba 200,000 katika taifa letu la Kenya kila mwaka. Tayari tuko na nyumba, tuko na ardhi kama hii karibu ekari 4,000 ya kujenga manyumba. Tayari tuko na nafasi ya kujenga nyumba 600,000, and we have the land to construct the first 600,000 houses already. Nataka nishukuru county governments. Tunafanya kazi na county governments 38 kufikia sasa, na hiyo kazi ya kutafuta ardhi ya kujengea Wakenya manyumba inaendelea. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunajenga manyumba kwa manufaa ya wananchi na taifa letu la Kenya. Watu wengi wanajiuliza mbona tunasukuma sana mambo ya ujenzi wa nyumba. We have enough reasons. Hii kujenga nyumba iko na faida kubwa. Ya kwanza, itatupatia makao mazuri ya wananchi na watu wa taifa letu la Kenya. Jambo la pili, itatupatia nafasi ya ajira. Hapa mmesikia vijana 3,000 watafanya kazi hapa na wafanyabiashara wengine karibu 2,000 watafanya kazi hapa. Jambo la tatu, tutaendesha biashara hapa. Kutakuwa na, tutanunua simiti, tutanunua mawe, tutanunua kware, na mumesikia ya kwamba wale watu wa jua kali hapa mwanze kujipanga. Tuko na pesa nusu bilioni yenu. Ile milango yote itatengenezwa ya hii manyumba, watu wa jua kali hapa ndio watatengeneza. Madirisha ndio wao ndio watatengeneza. All the other products that will be required, the housing products that are required for the construction of this housing project, Itatolewa kwa wananchi wa hapa, na contractor anaelewa. Tumewaambia wale watu wote wa ujenzi, kama ni masons, kama ni carpenters, kama ni plumbers, kama ni technicians, kama ni electricians na kila mtu, itakuwa ni watu wa hapa Ruiru ndio watafanya hiyo kazi. So watu wa Ruiru mjipange, kwa sababu tunataka kufanya hivyo katika kila sehemu ya Kenya. Nataka nikubaliane na nyinyi ya kwamba hiyo kazi tutashirikiana. Nitarudi hapa tena na tena mpaka tufikishe nyumba 50,000 ya watu wa hapa Kiambu. Nataka vile vile tukubaliane, najua ya kwamba hawa viongozi wamesema yale mambo mengine tulikubaliana na nyinyi. Tulikubaliana ya kwamba watu wengi walikuwa wanaishi ama wanafanya biashara mahali ambapo pako na hakuna ujenzi, hakuna maji, hakuna usafi, na ndio tukakubaliana awamu ya kwanza tukajenga masoko 5 hapa Kiambu. Tumejenga soko pale Kikuyu, mimi nilienda kuianzisha, imekamilika, watu wanatumia. Tumejenga soko hapa Githurai, tumejenga soko hapa Ruiru, tumejenga soko kule Juja. Lakini sasa bado tuko na matatizo. Tumekubaliana na wizara ya kwamba pale Githunguri, mimi nimesimama hapo mara nyingi, ile soko ni ya makaratasi, na tumekubaliana tunaanza na hapo. Sasa tutajenga soko kubwa pale Githunguri, soko ya Wangige, tujenge soko Wangige pale pia Madaraka pale Thika town pia hapo ni ya makaratasi hapo pia iko katika mpango yetu. Tumekubaliana pia pale Kangangi tuweze kupanua ile soko iko pale, na vile vile turudi hapa Githurai. Githurai kweli nakubali ya kwamba ile soko imejengwa, lakini watu wengi wale wako nje ni mara tatu yale wale wako watapata huko ndani. So tumekubaliana ya kwamba awamu ya pili ama phase 2 ya Githurai tutaweka katika mpango yetu ya the next plan. Lakini hata nikisema hivyo, na pia niliita huyu gavana wenu, nikaketi chini na yeye nikamwambia ile kazi county lazima ifanye, ndio tuunganishe, ndio program yetu iweze kutembea vizuri. Huyu Wamatangi nishamwambia tayari. Tulikubaliana pia na wananchi wengi ya kwamba kuna zile towns ndogo ndogo, na tumekubaliana na county government watafute ardhi, na Wamatangi ameniambia wamepata ardhi katika masoko 20. Tutajenga soko 20 ingine zile ndogo, na mpango yetu ni kuweka shilingi bilioni 1 katika kupanga hiyo mambo ya masoko, ili tuweze kusaidia wakulima, wafanyabiashara wale wote ambao wanaendesha biashara zao waweze kupata mahali pazuri pa kufanya hiyo biashara. Kwa hivyo we will be coming shortly. The ministry will work with the county government. We have already designed the markets. We have agreed on a uniform design so that we can have a market that is functional and that has all the facilities kusaidia kwa mambo yetu ya biashara. Na tunafanya hivyo hapa Kiambu wakati tunapanga ile ingine yote katika Kenya. Hapa vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutafanya mambo ya maji. Tuko na mradi kubwa ambayo imetugharimu karibu shilingi bilioni 20 hapa Karimenu. Maji sasa, wiki 2 iliyopita maji imefika hapa Ruiru. Tunaelewana? Another 2-3 weeks maji itafika Githurai. Na tumesema 70% ya maji ya pale Karimenu itakuwa ya hapa Kiambu. 30% mtusaidie ifike Nairobi. Ama mtatukataza maji?
30% peke yake. So ile ingine nyingi itatumika hapa. So nimeongea na watu wa Wizara ya Maji, ile maji tuliahidiana itafika hapa. Sasa tutaongeza kwa sababu we have all the requisite networks to make sure that we deliver water in Ruiru. In another 2-3 weeks, we will deliver water in Githurai as per our commitment. Tuko na shida kidogo kwa sababu hiyo maji haijafika Thika, na mimi nataka niseme ya kwamba tayari tumeanza kupangana, kidogo ilibaki nyuma, lakini nimeambia wizara waongee na yule contractor, na sasa tutapanga. Inahitaji an extra almost 4 billion shillings to get water to Thika and Witeithie na hiyo sehemu yote hiyo. Mimi nataka mniwaambie, mnipatie tu nafasi kidogo kama ya mwezi moja nimalize mazungumzo ndio tuanze hiyo project. Vile vile tuko na mradi wa Ruiru 2 mpaka hata huko Kiambaa, vile wa huyu kijana Kawanjiku amesema. Hiyo mradi ilikwama kwa sababu contractor alipatiwa hiyo kazi karibu miaka 7 iliyopita, na amekuwa mkora, amekuwa mjanja, so tunampangia ndio aende afanye kazi ingine. Hata kuchoma makaa ni kazi, anaweza kwenda kufanya hiyo, alafu ndio tutafute mtu mwenye atakuja kukamilisha hiyo kazi, ndio tuweze kupata maji ya kule kutoka Ruiru 2 iweze kutupeleka kutusaidia kufikisha maji the other places that we are looking for water. Mimi nataka vile vile niseme ya kwamba katika ile miradi ingine, mipango ingine yote, tutashirikiana pamoja na viongozi wenu. Tuko na mpango kamili ya kuhakikisha kwamba tunapanga ajira ya vijana wetu, tunapanga biashara na tunapanga kuzalisha uchumi, tuhakikisha kwamba uchumi wa Kenya is on sound footing. Wakati hii mradi inaendelea hapa, tumekubaliana na huyu contractor ya kwamba wale watu watakuja kuishi hapa, an extra 1000 people wako na watoto, na hao watoto lazima waende shule. So nimekubaliana na wao hapa Ruiru Primary na St. George Primary wataenda kujenga madarasa 12 mahali watoto ambao watakuja kuishi hapa wataenda kupata shule yao hapa. I'm told it is a kilometer away. Na vile vile pale kwa hospitali, kwa sababu hata hawa watu ambao wanakuja kuishi hapa watahitaji hospitali. Mmesikia kwamba kule hakuna male ward. So Bwana Hinga, panga na contractor, twende tujenge male ward katika hiyo hospitali iko hapo, wakati tunapanga mambo ingine ya serikali ya kuinua that facility, na tutaketi chini na county government tuone hiyo facility itaenda mbele namna gani. Mwisho, nataka pia county government yetu ya Kiambu wafanye kazi na wizara yetu ya mambo ya mazingira. Hii Kiambu hatutaki iwe concrete county, tunataka iwe ni county ambayo is clean and is green. So nimeambiwa ya kwamba kuna miti milioni 5 ya kupandwa, na tumekubaliana ya kwamba miti ipandwe in every place. Na waomba kila mmoja wetu, hata contractors hawa wetu wote, tumesema in every contract mambo ya kupanda miti itakuwa hapo katikati. Hata wale tunapatia, hata wale watu wa kandarasi tunarudisha wakuja wajenge barabara, every road itakuwa na part of the contract ni kuweka ni kupanda miti in every available space including along the roads. Si ndio Bwana PS, tumekubaliana? Mambo ya barabara ndio nimekuja na huyu. Mambo ya barabara ni kweli, huyu muungwana Kawanjiku amesema iko balaa.
Barabara nyingi zilikwama karibu mwaka moja na nusu iliyopita kwa sababu pesa ilikosekana. So tunafanyia ukarabati, tumepanga panga vizuri na hatutaki tena kurudi kwa madeni. Ndio unaona tunachelewa kidogo because lazima tu organize resources yetu kwa njia ambayo haitatuingiza tena kwenye nchi yetu kuwa na matatizo. Lakini sasa tumekamilisha hiyo mpango na engineer, si umesema contractor watakuwa hapa by tarehe 1 mwezi wa pili, in another 2 weeks, namna hiyo? Very good. Si unajua ikienda namna hii namna hii, niko na nyundo kidogo na so huyu bwana Mbugua amekubaliana na mimi ya kwamba sasa tuna sort out maneno. The first week ya February huyu contractor mwenye alikuwa anafanya hapa kutoka Ruiru mpaka Uplands atarudi. Si ni barabara moja hii inaenda mpaka Uplands. Atakuwa hapa na sasa tutahakikisha kwamba hatakwama mpaka amalize hiyo barabara na barabara zile zingine zote ambazo ziko hapa Kiambu ambazo zilipata matatizo ya kukosa pesa ya kuziendesha na kuzikamilisha. So mimi nawatakia heri watu wa hapa Ruiru. Na bwana contractor, you have our goodwill, you have our support. Vile umesikia, tunataka wale local contractors hapa, watu wa jua kali, kina mama, wale ambao ni macontractor wapate nafasi ya kuungana na wewe katika kutimiza hii project, na tumekubaliana vile vile ya kwamba hii project mi narudi hapa in 24 months nikuje nianzishe, wananchi waanze kuishi. 24 months I'll be back. Sawa sawa. So mimi nataka niwashukuru sana. Mumesikia mambo Riggy G amesema kuhusu watoto wetu. Watoto wetu wanahangaishwa na pombe haramu, na ndio tumesema the provincial administration must work with our county governments to make sure that we do not sacrifice our children, we do not sacrifice our society at the altar of money and at the altar of things that are taking our society backwards. So tutashirikiana hivyo ndio tuweze kupeleka mambo yetu mbele. Asanteni sana, Mwathani amurathime. God bless.